Kifo cha Suluhu. Hadithi hii inarejelea masuala nyeti katika jamii, masuala kama vile utabaka, umaskini na changamoto wanazopitia vijana, hasa mtoto wa kike. Katika hadithi hii tunakutana na bwanyenye mmoja, yaani tajiri mmoja anaitwa Bwana Suluhu. Bwana Suluhu anatumia nafasi yake katika jamii ya kuwa tajiri, kuwanyanyasa wanyonge katika jamii. Anawanyanyasa watu maskini na hata anamnyanyasa mke wake. Tunakutana na mhusika Abigail na mwenzake Natasha. Hawa ni watoto wa kike ambao wako katika chuo kikuu, lakini wanapitia changamoto si haba, mojawapo ikiwemo ukosefu wa pesa. Wawili hawa walitoka katika familia maskini, yaani walalahoi. Hivyo basi walikosa hela za matumizi. Kutokana na hali hii, wawili hawa wanajiingiza katika biashara haramu, biashara ya kujiuza ili wapate pesa. Abigail anaanza uhusiano na Bwana Suluhu. Kile ajui ni kwamba Suluhu si mwenzake, Suluhu si rafiki. Kwa sababu gani? Suluhu amenyanyasa familia ya Abigail. Alinyakua shamba lao na pia akachangia katika kifo cha mamake Abigail. Je, Abigail alipata kujua ukweli? Kwa mengi zaidi, soma hadithi ile Kifo cha Suluhu.